Kwenye hapo kwenye upangaji wa matokeo tumeona pia kauli ya msemaji wa KMC Morice Chukchuku akizungumza kwamba leo wapo kwa niaba ya kuwasaidia Simba kupunguza walau gepu ili Simba awe bingwa msimu huu. Kauli yake bila shaka umeiona
Chukuchuku kazungumzia football. Kwanza tambua dada, KMC ndo anaburuza mkia. Wanataka kujikwamua kwenye mechi zao zilizobaki hizo 8 si 9, washinde wacheze hata best loser playoff. Wakishinda hizo mechi wacheze playoff. Kwenye mechi hizo pamoja na mechi ya Yanga haipo. Halidi kazungumza uhalisia wa timu yake. Akifungwa na Yanga si atazidi kudidimia.
Na anasema leo watafanya juu chini ili kukwamua Simba kuwa bingwa.
Yeye kazungumza kwa sababu anataka mashabiki waende wapate hela. Katika mpira Chuku hasaidii Simba. Chuku hawezi kusaidia Simba. KMC hawezi kusaidia Simba. Simba anajisaidia wenyewe. Halidi kazungumzia timu yake. KMC wana hali mbaya, hata mimi leo inaniuma. Mimi wilaya yangu Kinondoni. Mimi hapa Kinondoni na naishi Kinondoni. Mimi timu yangu KMC ya wilaya yangu. Leo mimi na support KMC ishinde. Sio kwa sababu Simba wawe bingwa. Kwani KMC akimfunga Yanga na ndio Simba anakuwa bingwa? Mechi zinabaki 9. Simba akifungwa. Tuliuze football. Nimeona hata msemaji wao kwa miemko yake anamwambia, oh, mbona wachambuzi hawasemi chukuchuku tika chukuchuku anazungumzia timu yake chukuchuku. Hata mechi yetu na KMC hatujamalizana nao KMC. Atasema anataka atufunge Simba, atasema haya atakuwa anamsaidia Yanga.
Na akasema Ali Kamwe akatolea mfano akasema kama msemaji mwingine angesema kwamba wanataka kushinda ili wamsaidie Young Africans kuwa bingwa, pengine kelele zingekuwa nyingi zaidi mitandaoni.
Simba tunacheza mechi ili tupate matokeo, tupate pointi 3 ili tusonge mbele. KMC wanacheza mechi washinde ili wajikwamue katika pale walipokuwepo. Swala la kumsaidia mtu, KMC ana nguvu ya kumsaidia mtu. Kama yeye mwenyewe kujisaidia hawezi, atatusaidia sisi. KMC mwenyewe kujisaidia hawezi, atatusaidia sisi. Wewe unaona? Halidi kazungumza watu waende uwanjani wapate pesa, mwenyewe kasema. Na mimi Halidi mdogo wangu. Leo watu wa Kinondoni wote tuna support KMC kwa sababu ndio timu iliyokuwa kwenye wilaya yetu. Sawa? Mimi leo nikisupport KMC nataka KMC amfunge Yanga ili Simba awe bingwa. Sio hatunaga huo utoto. Kwa sababu najua ligi bado unaweza kuongoza hata kwa na pointi 10 juu au pointi 12 na usiwe bingwa ligi hii. Kimpira. Lakini kifitina na nje ya uwanja basi wewe mabingwa wao, na ndio maana wanatamba, ndio maana walisema miaka 10 wanachukua. Sawa, eh? Kwa sababu wanapanga matokeo. Hakuna mpira wa hivyo. Arsenal aliongoza kwa pointi nyingi. Leo Arsenal kampita Man City pointi 2. Uongo? Ndio football. Na hata leo Arsenal anaongoza Man City kwa nyuma, zingine bingwa akawa Man City. Ndio mpira unavyokuwa. Lakini kwa nini Tanzania timu imebakiza mechi 10 mtu anasema yeye bingwa au nyinyi mnakubali? Huo ni upangaji wa matokeo. Lakini mimi nalalamika. Mimi nikwambia kweli dada. Toka tawala ya Hersi mpira wa Tanzania umeharibika. Mimi kumbukumbu yangu tawala ya Mohamed Dewji ambao tulikuwa na Manji marehemu na watu wengine, mpira ukuwa hivi, mambo sio kupuliza madawa, sijui kupeana hela, vilikuwa hamna hivi vitu, hauvisikia hadharani. Leo madawa ndio imekuwa story, kama vile mtu anakunywa muogo asubuhi ale na chai. Yaani kitu cha kawaida tu. Leo tawala ya ule Hersi na ndio timu yetu imezuiliwa tufanye mazoezi. Leo tawala Engineer Hersi marefa wengi ndio wanafungiwa kwa sababu ya rushwa. Leo tawala Hersi timu nyingi ndio zinaonekana zinapanga matokeo. Leo tawala Hersi waandishi mnaenda mnapelekwa mahakamani. Au uongo? Sasa kuna vitu lazima tukemee kwenye mpira. Tunaomba waziri wa michezo aongee na president mama yetu Samia. Mama anapenda mpira. Hela aliyotoa alikuwa na uwezo kujenga hospitali karibia mikoa mitatu. Zahanati watu wakaenda kutibiwa. Kajenga uwanja Arusha, anajenga uwanja Dodoma, anajenga uwanja si wapi. Viwanja vingine Benjamin Mkapa vinafanywa ukarabati. Pesa ya sisi walipa kodi. Kwa sababu ya nini? Ya mpira. Kuna watu wana unajisi mpira. Nyuma mwiko ananajisi mpira. Nyuma mwiko anafanya vitu vya kiuni katika mpira. Nyuma mwiko anafanya ushamba kwenye mpira. Nani washamba kwenye mpira? Mimi nikwambia kitu dada. Sio siogopi washamba kwenye mpira. Kitendo cha timu kuipeleka kwenye nyumba ya mtu kufanya ndo kufanya dressing room yao ya kubadilisha nguo, ule ni ushamba. Nyinyi mnajua alichofanya kule. Kwanza yule mechi kamishna kwa mtu sahihi, ile mechi ilikuwa inakufa pale. Wale watu kwa sababu bado wanatuuma.
Chamazi mechi yao ya timu fulani wote mashahidi, chumba chao kikutwa mabomba ya sindano. Haijachukuliwa hatua mpaka leo. Hiyo mifano yote. Juzi hapa kuna komando wao kakamatwa kwenye vyumba vya Azam usiku wa manane. Na vile vyumba baadaye vimeonekana vina madawa ambayo inawaathiri wachezaji ambao wana familia zao. Watu wamenyamaza tu, wachambuzi uchwara kwa sababu wanalipwa kodi, wanacheka cheka tu, wanacheka cheka tu kama vile labda mashangingi wapya. Tunajua lile shankupe likiwa jipya, likimuona bwana linacheka cheka. Wajitahidi kutetea mpira wa Tanzania, watetee mpira wa Tanzania, wasitetee maslahi yao. Shida wa Tanzania wengi wanatetea maslahi yao. Dada, umeona mimi naishi maisha ya kawaida sana. Huwezi kuninunua kwenye mpira. Mimi nikwambia ukweli. Kwenye ukweli nakwambia ukweli, hapa kwenye sawa nakwambia sawa. Ndio maana watu wengine wananichukia. Mimi hata viongozi wangu, wewe ndio nakapata viongozi wa Simba.
Kwenye ukweli hapo sasa tusimame na kauli ya Ally Kamwe, alisema kwamba Young Africans imemfanya Simba kuwa timu ambayo inapambana ama ina struggle kumfunga Young Africans na si kupambania ubingwa.
Kwani ukubwa unapatikana Tanzania, unapatikana Afrika? Leo mwaka huu saa nyingine Misri bingwa sio national. Je, Misri mkubwa wa mpira ni nani? Sio National Ahli. Afrika nzima mkubwa wa mpira nani? Sio National Ahli. Waache uboya basi. Mbona maboya? Mbona mazombi zombi toka hizi hizo wazee wao wameutia uzombi na wao wana risi uzombi? Simba ndo giant wa CECAFA. Mama yangu mimi nakwambia Simba ndo giant wa mpira wa CECAFA. Simba leo hata kwenye ubora wao wako nafasi ya 10 nao huko. Si ndio sasa hivi kwa sababu hapa katikati mambo ya ovyo ovyo tumekuwa nafasi ya 10. Si ndio tushakamata mpaka nafasi ya 4. Wao klabu yao na ndo kubwa jinga wamezaliwa 35, hata tano bora ya ubora Afrika hajakukamata kubwa jinga. Wambaki kubwa jinga tu, kubwa bichwa hilo halina akili. Klabu yao toka izaliwe hata top 5 hawajaja kukamata kubwa jinga hao. Sisi Simba ambao wanatuona wadogo zaidi yao, eti ukiuliza wametufunga sana. Sisi tumefungwa na Toto Africa. Timu imeshuka daraja. Toto Africa mkubwa kwetu. Simba nenda kafu. Kwenye document za kafu za vilabu vikubwa Simba tu. Nyuma mwiko hayupo. Huo ndo ukubwa. Watajia sijui mara sijui ma nyuma mwiko, si mama mabegani, mabegani Simba nyuma mwiko. Manani hao wanajua nani dada? Mpira wa Afrika anaweka renki za ubora wa mpira wa Afrika ni kafu. Uongo. Simba kwenye renki za kafu tuko nafasi ya ngapi? Sasa hivi ya 10 Tushakamata mpaka tano bora. Si wakubwa. Si kufungwa na wao, sio wao wakubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo watupe heshima yetu, si heshima yetu kubwa sana.
Na kwa kumalizia sasa, wanasema kama lile goli angefunga Chama akiwa Young Africans, pengine kungetokea sherehe wiki nzima, wangekuwa wanafanya sherehe mabango, lakini ni Simba kama mmetulia, hamjamtendea haki Clatous Chota Chama. Ukiangalia goli lake limekuwa likipostiwa huko hasa hasa nje, lakini Simba mmekaa kimya sana.
Simba goli kila unapoingia kwenye peji za watu wa Simba limepostiwa. Chama ni mfanyakazi wa klabu ya Simba na amefanya kazi iliyotukuka kwenye Simba. Chama anapewa malezi bora kwenye Simba, ndio maana amefanya kazi iliyotukuka Simba. Chama ni mfalme kwenye Simba na anatekeleza ufalme aliokuwa nao. Swala la kumtukuza Simba, Chama wanamuimba kila kukicha. Hatuna ushamba wa mabango. Hatuna ushamba wa supu. Kila mtu ana hela supu anakunywa kwa pesa yake. Kila mtu anakunywa supu kwa pesa yake. Hatuna ushamba wa kunywa supu ya bure. Sisi hela tunayo ya kunywa supu, sisi hela ya kununua chochote tunayo. Kama wao wanapikia supu kwa sababu ni malofa, sisi sio malofa. Sisi Sunderland mamangu. Klabu ya watu ambao yenye ngozi yenye rutuba, sio ngozi ya goti. Sisi tunajiweza. Ukiona mtu ananunuliwa kila kitu, huyo lofa, sisi sio malofa. Simba wanajipongeza wenyewe kuhusu Chama. Kila mtu siku hii kachinja kuku asubuhi nyumbani kwake na familia kala. Sio mpaka ununuliwe vibudu. Umeelewa? Ndio maana hata Arusha kule mbuzi wamechinjwa, tumechoma nyama. Mbuzi lakini alikuwa anaonekana anapochomwa na anapochinjwa. Sawa? Lakini sisi Simba wanapotuona, sisi sio watu wa kununuliwa nunuliwa. Ndio maana kuta klabu yetu mambo yale yanafanyika sana. Chama sio goli lile, Chama hata goli alofunga Nkana Red Devils. Tunatoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Kuna mtu wote kafunga lile goli hapa Tanzania. Mpaka mtangazaji anapiga wow. Kuna mtu kasema kachafunga goli hilo. Chama kafunga goli lingine sasa juzi. Na bado anafunga lingine.
Kwa sababu si watu wa mpira, ndio maana unaona tunafurahi kwenye nafsi zetu. Sio unaona mimi nafurahi Chama kafunga goli zuri, na leo tunaenda kumwimbia uwanjani, kumaliza pale maisha yanazidi kuendelea. Hatuweki bango, hatuweki chochote. Sisi tumewafunga nyumba mwiko miaka 7 mfululizo, tushaweka bango. Wao wametufunga mara 6, wameweka mabango. Na ndio utofauti kati ya nyumba mwiko ambao mwiko ule ukuchomoa linabaki tundu na sisi ubaya ubwela Simba Sports Club.
Wala kumalizia jingine kuhusiana na kadi za wanachama, tunaona uongozi wa Simba uliweka bayana kwamba siku na tarehe watafanya hivi, lakini hatujaona wakifanya hivi, na tunasikia za chini kwamba leja imepotea, kwa maana ya kitabu kile ambacho kinaonyesha majina pamoja na kuhusiana na mali zote za wanachama wa klabu ya Simba kimepotea. Unazungumziaje?
Kuna vitu vikikamilika kadi zitatoka. Ujue hili swala la kadi, kuna vitu tuliongea, kuna watu walitokana sana. Mimi kuna siku nilifanya interview na nyinyi nikawaambieni kwamba Simba ina utaratibu wake. Mimi mwenyewe kuna ndugu zangu wengi wanataka kadi, washikaji zangu, ndugu zangu, familia wengi, na napenda wengi tupate kadi ili tuongeze nguvu ya kuchangia klabu yetu. Ila kila kitu kina utaratibu. Inawezekana mwenyekiti alizungumza ki miemko, ila kuna utaratibu lazima uwe sawa. Ndio yale yanayojitokeza leo, kuna utaratibu bado hujakamilika. Ndio maana hata Mohamed alivyozungumza, mimi nilisema Mohamed alizungumza sahihi, lakini hakuzungumza kwenye wakati ambao unaotakiwa kuzungumza yeye neno lile, kwamba aliuliza mnatoa kadi, mfumo umekamilika? Hakuuliza hivyo. Kuna vitu vilikuwa bado havijakuwa sawa mamangu, vikikamilika zitatoka na jibu, na ndio hili na ndio sasa na ndio linatoka. Lazima watu wahakikiane, lazima matawi yaende kuhakikiana, lazima baadhi ya vitu viende kukamilika ndio kadi zitoke. Kwa hiyo ndugu zangu wanaotaka kadi watulie, kadi zitatoka, lakini lazima tufuate utaratibu. Klabu ya Simba ni klabu ya watu wanaojielewa, na vitu vikikamilika basi kadi zitatoka.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.